Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo leo tutakuwa katika msikiti Luta uliopo karibu kabisa na uwanja wa ndege wa kimataifa Zanzibar, Abeid Aman Karume, na hapa ataswaliwa, ataadhimishwa, atasifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfungo sita huu, lakini hata mara baada ya kumalizika mfungo sita. Crew nzima Zinjibar TV tumekita kambi hapa kuweza kukuletea matukio hatua moja baada ya nyingine. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, na kwa sasa moja kwa moja nikukaribishe katika shughuli hii. Falyatafadhal mashkuran majura wa tamaman.
وزد وبارك عليه. Yametushika moyoni, yametushika moyoni mahaba yako amini, kukuona twatamani, kukuona twatamani angalau ndotoni. Yametushika moyoni mahaba yako amini, kukuona twatamani angalau ndotoni. Kapambwa kimaajabu mtume wetu habibu, mbora ustaarabu, kipenzi chetu tabibu, kapambwa kimaajabu wetu habibu, mbora ustaarabu, kipenzi chetu Sunna zake tuzifate ili tuje fanikiwa, tujipambe kwa sifa zake, ndo amri ya Jalia, ndo amri ya Jalia. Tujipambe kwa sifa zake, ndo amri ya Jalia. Tujipambe kwa sifa zake, ndo amri ya Jalia. Mtume wetu twajivunia kapambwa wetu mbora chetu mfano kila kitu pata kwake nabia, kwa raha kwa taabu yote ameyapitia. Mwingine usitafute zaidi yake nabia, kwa raha kwa taabu yote ameyapitia, kapambwa kimaajabu Mtume wetu mbora ustaarabu chetu tabibu kapambwa ajabu wetu habibu mbora ustaarabu kipenzi. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما سخيما يعانون سقمه وشكواه.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حول أمه ليلة مولده آسية، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض ولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
صلى الله على محمد،
صلى الله عليه وسلم.
على محمد. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa sanad muttasil ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi malaikatan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika sayahun, kazi yao malaika hawa wanatembea katika ardhi, wanatafuta hilaqa dhikr, vikao ambavyo vinaleta dhikri. Wakishakuvipata vikao hivyo wanarudi kwa Mola wao kupeleka habari. Na vikao vya dhikri ni kama hichi ambacho tumekaa sisi katika wakati huu. Dhikri ni neno ambalo linakusanya mambo mengi: kusoma Qur'ani dhikri, kumsabihi Mwenyezi Mungu dhikri, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam dhikri. Na kila kikao ambacho kitakuwa kimekaliwa kwa ajili ya jambo la kheri, basi kikao kile kinakuwa ni kikao cha dhikri. Kwa ni vikao ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha navyo kwa malaika wake. Imekuja hadithi amepokea Imamu Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma jalasa qaumun majlisan, hawajakaa watu kikao cha aina yoyote, ay aya majlisin kana, kikao chochote kitakachokuwa, kiwe kikao kama hichi tulichokaa sisi hapa msikitini kwa ajili ya kusomeana sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutajiana sifa zake na kukumbushana mazuri aliyokuja nayo, au kiwe kikao cha watu kujadiliana mambo yao ya kifamilia, au kikao cha mambo ya kibiashara, kikao cha aina yoyote ile. Lianna nakirata fi siyaqi nafyi ta'ummu. Ma jalasa qaumun majlisan, hawajakaa watu kikao cha aina yoyote, alafu katika kikao hicho wakazungumza hayo waliokusudia kuzungumza, lakini lam yadhkuru Allah ta'ala fihi, katika mazungumzo yao hayo tokea wakutane mpaka wanaachana haijapatikana fursa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu hata kidogo. Walam yusallu ala nabiyihim fihi, na wala hawakumswalia mtume wao katika kikao hicho hata kidogo. Hawajamtaja Mwenyezi Mungu wala hawajamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekusanyika kwa mambo yao, wakajadiliana mpaka walipomaliza wakatawanyika, kila mmoja akaelekea kwake. Nini kitawakuta watu wa sampuli hii? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kana alaihim tiratu, isipokuwa watu hawa watakuwa na mapungufu. Tira bi maana naqs, watakuwa na mapungufu. Mapungufu yale yatakayowapata kwa kukusanyika kwao kule bila kumtaja Mwenyezi Mungu wala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanawafanya wao wawe katika mashia ya Mwenyezi Mungu, kama hadithi inavyomalizia kusema, inshaa ghafara lahum wa inshaa adhabahum, Mwenyezi Mungu kwa mapungufu hayo walionayo, akitaka watu wale atawaadhibu na akitaka atawasamehe. Kwa hiyo kukusanyika watu katika mkusanyiko wote halafu wasimtaje Mwenyezi Mungu na wasimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa wapo katika hatari, wapo katika hatari ya kwamba huenda wakaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa jambo lao lile.
Kwa hiyo kinachotakiwa kitu gani? Watu wanapokusanyika kwa jambo lolote lile, basi wajitahidi katika mkusanyiko wa ule ipatikane dhikri ya Mwenyezi Mungu au kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam japo kidogo, ili wapate kusalimika na kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi itakuwaje pindi itakapokuwa kikao kimekaliwa tokea mwanzo mpaka mwisho, watu waliokusanyika katika kikao kile hawana wanachofanya isipokuwa ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyofanya sisi hapa. Bila shaka hichi kitakuwa ni katika khairul majalis, ni katika vikao vilivyokuwa bora kabisa ambavyo vinasababisha kupatikana msamaha kwa wale waliokaa. Kwa hii ni bishara njema ambayo amepokea Imamu Tirmidhi katika hadithi tuliyoisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tupo katika mkusanyiko wa kusamehewa makosa yetu, na yeyote mwenye kutaka kusamehewa makosa yake na kurufaishwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukidhiwa haja zake na kupata mazuri mbalimbali anayoyataka na kuepukana na shari na mikosi mbalimbali aliyokuwa nayo, basi akithirishe kuhudhuria katika mikusanyiko kama hii ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuleta dhikri na kukumbushana mambo ya kheri na kuhimizana wema na kukatazana maovu. Hatukukusudia hasa kuzungumza, lakini tumesimama kwa kuwa aliyepangwa akadharurika. Kwa hiyo inshallah tutosheke na haya machache tuliyowafikishwa kuyazungumza katika wakati huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله على محمد،
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد،
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إلي كف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية ورشد بفضله من استرشده واستهدى.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله،
نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا،
يا الله، وأولهم بمعنى يا الله، يا الله، يبتغون فضلا من الله. يا الله،
وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله.
يا الله،
آمين. أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجع لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك ورجاك، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات واصلح الرعاة والرعية، وعظم لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم ثياب سيبه السبسب وربا، واغفر لنا ولناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وعصره وعيا، وكاتبها وقاريها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصف الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tumekusanyika hapa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kilichotukusanyisha hapa isipokuwa ni mapenzi yetu kuonyesha kwamba sisi ni vijana wa Mtume Muhammad. Na mimi nimesimamishwa hapa, nimeambiwa natangaza kwamba nizungumze chochote. Mimi sina cha kusema kwa sababu katika hadhara hii kuna walimu wetu, kuna masheikh zetu, kuna watu wazito hapa. Walillahi alhamdu, hata mawaidha tuliyopewa leo ya kuhusu dhikrullah, maneno mazito sana, kwamba sisi mkusanyiko wetu tuliokusanyika hapa wa sala za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunaandikwa katika watu waliokuwa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itoshe mawaidha yale juu ya wale malaika watalii wanaotembea kutafuta wanaomtaja Mungu na Mtume, halafu akawafunika kwa mbawa zao, halafu akawaombea maghfira. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tutasamehewa dhambi zetu kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitasema moja tu, nimemsikia shekhe wangu hapa akizungumza mara nyingi, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi tumfuate nani? Mtume Muhammad. Alikula vipi? Alilala vipi? Aliishi vipi? Na vipi alikuwa akijumuika na wenzake? Ndugu zangu watukufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo mtume wa mwisho na wa mwanzo, wa akhirul anbiyai wa imamir rusul, jaa bidini lislami, tunafundishwa. Lakini alikuwa hana kibri. Mtume Muhammad alikuwa hana kibri, hajisikii kwa sababu kapewa utume akajiona yeye ni bora kuliko watu wote. Sasa ikiwa sisi tunampenda Mungu na mtume, tujiangalie, kibri tunacho hatuna? Asilimia kubwa utakuta sisi tunaweza tukaja tukaikosa janna kwa sababu ya kibri. Na kibri maana yake kujiona wewe bora kuliko mwenzio. Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, al-kibriyau ridai wal-azamatu izari. Kibri sifa yake Allah peke yake. Binadamu sisi hatutakiwi kuwa na kibri, na ukimwona mtu ana kibri sana, mwisho atakuwa mwanga, mwisho atakuwa nani? Hata awe vipi, ukimwona mtu ana kibri sana ataingia tu kwenye uchawi, kwa sababu mwenye kibri ana roho mbaya,
Ana chuki, ana husda, hata lifanyike jambo zuri yeye hatuweza kuonyesha sapoti juu ya jambo zuri lile. Sasa hivi sivyo ulivyo, na mashekhe zetu hawatufundishi. Tunafundishwa tuwe na tabia njema na tuache kibri au kujiona. Na Imam Shafi akasema mambo manne yanamfanya mtu anakuwa na kibri. Kwanza, elimu. Mtu akisoma kidogo tu anaona wenzake wote hawana maana na ni watu wa motoni kwa sababu ya elimu yake. Ilmu hizi zinasababisha baadhi ya watu wanapinga swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma soma tu ilmu hizi za Kiyahudi na nini, wanajua wenyewe. Sasa elimu inaweza ikakupeleka peponi na elimu inaweza ikakupa kiburi ukaenda motoni. Ilmu ukishakupewa na Mwenyezi Mungu umepewa hazina kubwa. Wasaidie watu kwa ilmu yako, sio kuwakashifu na kuwaona hawana maana. Jambo la pili linamsababishia mtu kuwa na kiburi, afya. Akiwa mzima mzuri kabisa, haumwi, anamkufuru Allah na mara moja anakuwa na kiburi. Kama Firauni, hajaumwa na ukucha miaka 40, mwisho alisema nini? Ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Miaka 40 hajaumwa, akajiona Mungu kwa sababu ya afya yake. Kwa hiyo afya ni amana, ni neema, lakini mara moja inampeleka mtu motoni akiitumia vibaya. La tatu, mamlaka, uongozi. Ukishakupewa mamlaka, una jukumu zito Mwenyezi Mungu amekupa, uwasaidie unaoongoza. Na uongozi huu kila section, usimwangalie kiongozi wa juu, hata wewe baba wa mwenye nyumba, uongozi wako unatakiwa uwe mwadilifu. Hata we imamu wa msikitini unatakiwa uwe mwadilifu. Lakini watu leo wengi wanapata kiburi wakishakupewa tu mamlaka. Mjumbe tu wa nyumba kumi anajiona kama rais, mtihani. Na jambo la nne linapeleka watu motoni, linawatia kiburi, pesa. Kuna watu wana fedha humu hawana pa kuzifanya, lakini masuala ya Mwenyezi Mungu hawataki hata kuyaona, wala fedha yao haihusiki katika kusaidia mambo na harakati za Uislamu. Wallahi, kuna watu hapa wameendewa juu ya kuweza kusaidia katika mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa tusaidie na tuyafanye, na ni wajibu wetu kuyafanya, na wana mafedha hawana pa kuyafanya, hawana habari na jambo hilo. Fedha zao watawanunulia kina Kidawa magari, ma V8, hawana habari. Pesa zao zitawashughulikia wachezaji wa mpira, wengine wanatoa mpaka mali zao kuwaleta wasanii kutoka Dar es Salaam wakatembea uchi na wakahamasisha vitu vibaya hapa. Tena wanaofanya hivyo ni Waislamu, alafu wanajiita sisi ni Waislamu tuliokuwa bora kabisa. Ndugu zangu, hizo ni amana na Mwenyezi Mungu atatuuliza juu ya amana tulizopewa. La mwisho, mimi naomba aliyesoma mlango wa kwanza na aliyesoma mlango wa pili na aliyesoma mlango wa tatu na aliyesoma mlango wa nne na aliyemalizia dua ya Barzanji, mwalimu wangu, shekhe wangu, mi naomba hawa watu watano hawa, shekhe wa Tamaman, uzichukue namba zao za simu, tuwatasaddaq inavyostahiki. Kesho asubuhi waamke wakiwa wanacheka. Unajua pesa inachekesha, ujue. Mimi nakwambia pesa inachekesha, inafurahisha. Unaweza kuona huzuni ukipewa pesa, unaweza ukafurahi kidogo, ama sivyo? Au unasema uongo? Kwa hiyo naomba hawa namba zao hizi zichukuliwe na mimi nipate kutasaddaq japo laki mbili mbili kila mmoja, zikiingia mule zitakuwa zitamfurahisha kidogo, atapata angalau mkate wa siku mbili tatu. Mwenyezi Mungu atuondoshee njaa, tuitikeni amina. Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa, tuitikeni amina. Mwenyezi Mungu atujalie tuwafuate viongozi wetu wanaotuambia na tuweze kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shewa tamam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyojionea, kwa hakika ni kwamba ameadhimishwa, ameswaliwa, amesifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu msikiti Luta uliopo karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Zanzibar. Basi kwa sasa shughuli ikiwa imemalizika hapa na watu wakiwa wanarejea majumbani kwa mapumziko, basi na sisi Zinjibar TV hatuna la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, nikiwa na ndugu yangu Bwana Abdullahi Mswili Swili, basi na kwa niaba ya mkurugenzi.
Wetu gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na kama alivyotoa ahadi hapa kwa wale ambao waliohusika kwa namna moja ama nyingine katika maadhimisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kesho panapo hai na wajaliwa kuweza kuwapatia aqalli min alqalili taqdum, chochote kile. Basi hatuna la ziada kutokea hapa. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullah khair. Shukran.